Naam, Francis Mtalaki amekuwepo kuanzia siku ya kwanza na yupo hata siku hii ya leo. Tueleze mengi kuhusiana na kile ambacho kimekuwa ni kivutio kwa wengi zaidi. Je, ni maswala ya ufugaji ndio yamevutia watu wengi au kilimo ndicho ambacho kimewavutia watu wengi?
Na Rashid, hapa umati unazidi kuongezeka ikiwa ni siku ya pili ya maonyesho ya kilimo kaunti Mombasa baada ya miaka miwili ya tandafu la COVID-19 ambayo ilisitisha taswira kama hii kuweza kuendelea kushuhudiwa, pamoja na ile tamaduni wengi wakiwa wamezoea kwamba maonyesho hayo hufanyika mwezi Agosti. Na hapa nilipo ni katika mojawapo ya sehemu ya ufugaji ambao unaona kuna baadhi ya ng'ombe wa kisasa, ng'ombe wa maziwa wapo hapa, lakini ukizunguka ni kwamba utakuweza kujionea mengi. Kuna wengi tu wameweza kufika hapa, ikiwemo baadhi ya wanafunzi. Kwa mfano hapa nilipo kuna baadhi ya wanafunzi wa shule fulani hapa kutoka kaunti ya Mombasa tayari wanazunguka kuweza kuona ni kipi ambacho kinaendelea katika maonyesho haya, pia kwa waweze kujifahamu, maanake kilimo wanasema ndio uti wa mgongo. Na pia hapo jana baadhi ya wale wataalam tulisema nao kwa wanasema kwamba katika masuala ya kilimo hapa ndio utapata mabilionea wa miaka ya kesho, hapa ndio utapata kupata mamilionea wa miaka ya baadaye. Kwa hivyo wanafunzi hawa unapowaona basi wapo hapa kuja kujifunza mengi tu kuhusiana na masuala ya kilimo. Lakini nipo na naibu gavana wa kaunti ya Mombasa ambaye ni Francis Thoya. Tunasubiri kwamba wakati wote kutoka sasa naibu rais Rigathi Gachagua pamoja na waziri wa kilimo kuweza kufika katika maeneo haya pamoja na gavana wa jimbo hili la Mombasa. Tueleze maonyesho ya mwaka huu labda yanakuja baada ya janga hili la COVID-19, utofauti ni upi? Kipi ambacho mmeweza kuwatayarishia Wakenya na hususan wapenda kilimo na maonyesho?
Asante. Ni wakati mwingine mzuri kwa wakaaji wa pwani kwa jumla na wakaaji wa Mombasa, wakulima hususan, kwamba wanapata nafasi nyingine nzuri ya kuja kukutana na wakulima wenzi wao na kujifundisha taaluma mpya ambazo ziko katika kilimo. Tunajua kwa sasa nchi ya Kenya inakumbana na janga la njaa. Je, ni mikakati gani ambayo tunataka kuweka katika siku za usoni kukabiliana na hatari za kubadilika kwa anga na vile zinavyoathiri kilimo? Kwa hivyo huu ni wakati mzuri kwangu kwamba wakulima wanapata nafasi ya kuja kujifunza. Vile vile tunao nafasi nzuri ya kujifundisha kwa undani zaidi katika kilimo hichi ambacho tumekuwa tukikiangalia kwa sasa baharini. Bahari tumegundua ni eneo ambalo lina rasilimali chungu nzima, ambapo tukiziangalia kama zile kaunti za pwani zinaweza kupatia ajira watu wetu. Kwa hivyo yangu ni kusisitizia wakulima wa Mombasa kwamba tuna sababu ya kuja hapa, manake wawekezaji wote wa kila aina wako hapa kwa minajili ya kupeana elimu ile ambayo tutakwenda kuitumia baadaye kubadilisha masuala ya kilimo. Changamoto kubwa tunajua, food security is a major issue in this country at the moment. Kwa hivyo mimi naona huu ndio wakati na ni furaha yangu tumefika wakati huu tena baada ya miaka miwili ya corona. Tuko hapa, show ni nzuri, the mood is right and we are happy and excited.
Utumizi wa teknolojia, na wengi wakisema kwamba mimi na wewe tunakaa mjini, wengine wanasema kwamba japo tumeajiriwa lakini tunaweza kufanya kilimo. Ni vipi kama serikali ya kaunti mtakwenda kutoa hamasa na pia kuhakikisha kwamba wale ambao wanaishi kwenye miji mbalimbali pia wameweza kukumbatia kilimo hata kama ni kile kidogo kidogo?
Miji leo hii ulimwengu mzima ukienda, kuna watu ambao wanafanya kilimo ndani ya miji, na hususan kikubwa ni sisi kujifunza, manake mahali pa kujifunza ni katika show kama hii. Ni hapo utakuja kupata mafunzo mazuri, ni vipi unaweza kufanya kilimo hasa katika mji. Manake wengi wamejua kilimo mara nyingi hufanywa kule mashambani, lakini yawezekana kulima mboga katika garden yako tu na iwe za kukupatia chakula cha kutosha cha wewe kula. Kwa hivyo mimi naona hii ni nafasi nzuri kwetu sisi kuja kujifunza, na ni wasii watu wa Mombasa kwamba nafasi ipo ya wewe kufanya kilimo ndani ya Mombasa Nje ya gadeni yako tu, na huo una chakula cha kutosha cha kulisha. Shukran.
Asante sana. Pia yupo mwenyekiti wa kitaifa katika maonyesho haya ya kilimo kote nchini. Karibu sana, karibu Mombasa. Lakini kuu zaidi ni kwamba tunataraji waziri wa kilimo kufika hapa pamoja na naibu rais. Kutoka kwenu mnatarajia labda aweze kuzungumzia masuala kama yapi, hususan kwa masuala ya kilimo na jinsi tutakavyoboresha pato la taifa?
Yeah, thank you very much. Yes, today we are expecting the Deputy Governor as our guest, who is also our deputy patron. We also expect the deputy president, who is also our deputy.
Kwa Kiswahili tafadhali.
Tunawakaribisha wote. Leo today we are expecting our deputy president, who is also our deputy patron of the Agricultural Society of Kenya. And with him we'll have the CS Mithika Linturi, our vice patron. And this is a group of people that have really come in to support the Agricultural Society of Kenya. They want to come and be part of the innovation and trade and technology that has been displayed largely in this showground. And after 2 years of post-COVID, or 2 years of COVID, we are happy that finally everybody is back and it's lively. And we are happy that today people will go home with a lot of skills in as far as agriculture is concerned. That is precisely what the Deputy President and the CS Agriculture are out to the message they are out to deliver to the people of Mombasa today. Thank you.
Asante. Tukija kwa Anisa Abdalla, tueleze labda katika masuala haya ya kilimo na hususan ukiweza kuangalia miaka ya nyuma ya maonyesho haya, idadi ni ndogo, japo labda huenda labda janga hili la COVID-19 limechangia kwa njia moja au nyingine.
Kusema la kweli, mtalaki, idadi si ndogo. Ukiangalia, ukikompea 2019 na leo, tangu tufungue milango yetu nini imekuwa hai, tumesurpass. Kwa hivyo idadi si ndogo. Ukiangalia zile show zetu zingine walikuwa watoto wa shule hawaji. Tumefanya a lot of marketing kuhakikisha kwamba kila moja amekuja showground kujifunza mambo ya kilimo, biashara na ufugaji. Kwa hivyo mimi fursa yangu tu kwa sasa nasema kwamba wananchi njooni tujumuike pamoja, tuhakikishe show yetu imekuwa nzuri.
Asante sana. Ni Anisa Abdalla ambaye pia ni mwenyekiti wa maonyesho ya kilimo kaunti ya Mombasa, na ukiona kuna baadhi tu ya wale ambao wamefika hapa, wale ambao wanahusika na masuala haya ya kilimo wakiweza kuonyesha mbinu kadha wa kadha za mifugo, lakini sehemu ni nyingi Rashid na Lulu, kuhusiana na masuala haya ya kilimo. Hii ni mojawapo ya sehemu. Kuna sehemu pia utaweza kupata wale kuku kutoka mataifa kama vile mataifa yaliyoendelea, mataifa ya bara Europa ambayo baadhi ya wakulima wanaendeleza kutoka pembe mbalimbali, na tutazidi kuwajuza mengi yanayoendelea kuajiri katika sehemu hii, lakini kuu zaidi ni ujio wa naibu rais Rigathi Gachagua. Ujumbe utakuwa upi? Na kwa mara ya kwanza pia Mithika Linturi kuweza kutua kaunti hii ya Mombasa kama waziri wa kilimo. Je, kwenye kapu lile ni yapi ambayo yatakuwa yakizungumzwa? Tutaweza kuwajuza watazamaji wetu katika taarifa zetu za baadaye. Kwako Lulu na Rashid.